إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa ukarimu wake, ametukirimu ibada za aina tofauti tofauti, moja baada ya nyingine, ili kusiingie uchovu katika mioyo yetu na ili tuwe na mawasiliano ya moja kwa moja na Mola wetu mara kwa mara. Jambo ambalo tukiwasiliana na Allah kila wakati linatia nguvu moyo na kuufanya uwe thabiti, na tunakuwa tunamtegemea Allah katika mambo yetu yote, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda tufanye hivyo, kama alivyotuambia katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh, yule ambaye huwa anategemeza mambo yake kwa Allah, basi ajue Allah anatosha. Kwa hiyo Allah ametuwekea utaratibu huu wa ibada zitofautiane moja baada ya nyingine, tuwe tuko karibu naye sana na tuwe tunamtegemea, tunategemeza mambo yetu kwake. Ndugu zangu, huku kudumu kwa ibada moja ikaja nyingine, hii alafu inakuja hii, ukadumu kwenye wema, ukaufanya wema huu, ukimaliza unafanya wema mwingine, mfululizo namna hiyo. Jambo hili linatengeneza nafsi isiwe imeghafilika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia inaipa mazoezi hali hii, inaipa mazoezi nafsi kuziendea kheri mara kwa mara, mpaka zile kheri zinakuwa nyepesi kwa mtu kuzifanya, kwa sababu maumbile ya mwanadamu huwa yanahitaji mazoezi. Kama vile unavyokuwa ukifanya mazoezi ya mwili, mwili unajengeka mpaka unajiona kitu chochote unaweza kufanya kwa yale mazoezi unayoyafanya. Basi na nafsi vile vile katika kuendea kheri kunahitaji mazoezi ya daima mpaka unaona zile kheri ni nyepesi kwako kufanyika na unakuwa umezizoea. Kuna msemo unaosema nafsuka illam tushghilha bitaa, nafsi yako usipoishughulisha kwa kutii, kumtii Allah, shaghalatka bilmaasiya, yenyewe itakushughulisha maasi. Kwa nini? Allah anatuambia inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, Nafsi kimaumbile ilivyo ni yenye kupenda kuamrisha ya ovyo ovyo, mabaya baya, ndivyo nafsi ilivyo. Hilo halihitaji elimu ya chuo kikuu. Angalia, unaposikia vishindo vishindo vya ngoma ngoma, unataka kujua nini nini, kuna nini huko, haraka sana. Lakini mambo ya mawaidha nini, Qur'ani inasomwa, mpaka ujilazimishe ufanye juhudi ya ziada. Nafsi haiko hivyo. Nafsi haiko kwamba ukisikia adhana ukimbilie, mpaka usukume. Lakini ukisikia ngoma unataka kujua kuna nini. Ndio hiyo, ndivyo ilivyo nafsi. Kwa hiyo mpaka uipe mazoezi izoee kufanya mambo ya kheri, na Allah kwa hikma zake akafanya ibada zinatofautiana zinatofautiana, ili tuweze kujipa mazoezi hayo, tuweze kuzikamata vizuri. Ndugu zangu, hivi Ramadhani imekwisha, imetuacha acha vipi? Imetuacha namna gani? Imani zetu zilipanda au zilibaki vile vile zilivyokuwa mwanzo? Kumejengeka kitu au ni vile vile tulivyo au tumeshuka? Tunawajibika kujihesabu, kufanya tathmini, kila mmoja ajihesabu. Tujihesabu sana mpaka ifikie katika kujihesabu kwako na kwangu, kujihesabu kwetu, tufike unakuwa uko karibu na Allah, uko pamoja na Allah. Kwa sababu Allah alivyo, ukiwa pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala huwasakhirisha hata maadui zako kukutumikia. Hata wale wasiokupenda Mungu ndiye atawasakhirisha, watakutumikia kwa sababu uko naye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa umejiweka mbali na Allah, Allah atawaachia hata watu wa karibu kwako kukufanyia kiburi. Narudia tena maneno haya. Tukiwa karibu na Allah kisawasawa, mpaka tukawa tuko pamoja na Allah, Allah akiwa pamoja na wewe, basi Allah humdhalilisha hata adui yako akakutumikia, atake astake. Lakini ukijikimbiza kimbiza kwa Allah mpaka Allah akasema niko mbali na wewe, anawaachia hata watu wa karibu kwako kukufanyia kiburi. Hivyo ndugu zangu, hakuna njia ya kupona ila ni kuzihesabu nafsi zetu vizuri, ziwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna namna ya kuweza kupata furaha au amani ila ni kufanya sulhu na Allah. Na ndio maana alitupa Ramadhani ikawa ni moja ya mabadiliko ya ibada, ili tuwe tumefanya sulhu na Allah subhanahu wa ta'ala, ili tupate salama. Hakuna namna ya furaha ila ni kujisogeza kwa Allah ukamtegemea yeye. Hivyo tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajibu wetu ndugu zangu, mioyo yetu ikunjuke pale ambapo Allah akitupa taufiki ya kufanya kheri. Pia ni wajibu wetu kuonyesha shukurani pindi Allah anapotudumisha na afya na akatupa amani kila tunapoweza kuzifanya kheri, tunapotaka kuzifanya kheri tukaweza kuzifanya. Tumshukuru sana Allah kwa kutupa amani na afya pale tunapofikiria kuifanya kheri, tukawa tunayo amani na uwezo wa kuifanya, utulivu na afya tunayo. Pia tunawajibika tumshukuru Allah sana na kumuomba msamaha. Tumuombe msamaha kwamba ametupa taufiki ya kufanya kheri na amani tukawa nayo na afya tukawa nayo, lakini tukafanya hatukufanya kwa uzuri sana. Tumuombe msamaha kwenye hilo. Allah subhanahu wa ta'ala atupokee pamoja na mapungufu yetu. Ndugu zangu, pia ni wajibu mtu ajitahidi sana, yani sisi sote tujitahidi katika kufanya kheri mpaka tuhisi ile ladha ya imani kwa kuwa tumefanya kheri, na tujitahidi mpaka tuwe tunahisi huzuni tukiwa hatukufanya vizuri. Yani juhudi zetu zitupelekee mpaka mtu ahisi ladha, nimefanya kheri hapa, alhamdulillah, ili jambo zuri sana, alhamdulillah, ili apate nguvu ya kudumu nalo. Na juhudi hizo hizo zitupelekee mpaka uwe unahisi huzuni, mbona nimepata taufiki lakini sikufanya vizuri. Uwe unahuzunika, mbona sikufanya vizuri hapa. Na hilo ni katika sifa ya muumini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa katika wasfu wa muumini, tasuruhu hasanatuhu wa tasuuhu sayiatuhu. Muumini sifa yake mazuri anayoyafanya humfurahisha. Kwa nini anamfurahisha? Apate nguvu ya kuendelea kufanya. Na anapofanya mabaya huhuzunika. Kwa nini anahuzunika? Ili asifanye tena. Ni wajibu pia ndugu zangu, tusighurike nafsi zetu pale tunapokuwa tumefanya vizuri ukajiona kwamba bwana mimi nimefanya hivi. Usijione, tusijione, bali tuhisi raha tu kwamba nimefanya vizuri, lakini usijione. Tunavyotakiwa tuwe tunatafuta Allah amekubali hili nililofanya, Allah amelikubali. Tutafute hilo, kuwa na matumaini. Uwe unaoga kwa Allah, lakini una matumaini Allah atanikubalia, lakini sio ujione kwamba nimefanya. Tusiwe hivyo. Hizo ni fikra za shetani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitu alivyotufundisha, alitufundisha kuonyesha shukurani kwa Allah, akatufundisha istighfar, kumwomba msamaha Allah sana, akatufundisha tasbihi mara kwa mara, tumsabihi Allah, tufanye takbiri sana, tuseme alhamdulillah sana. Katika mwisho wa matendo yetu vitu hivyo viwepo. Utaona tulipofundishwa hija mathalan, inapomalizika, tulipofundishwa siamu ilipomalizika, kuna kitu pale, walitukmilu lidda, mkamilishe idadi ya saumu, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, mfanye takbiri kwa kuongozeni. Takbiri zikawa zinapigwa, yani tunafundishwa takbiri ni kitu kipo kwetu. Wala'allakum tashkurun, na ili muonyeshe shukurani kwamba mmefanikiwa kufanya vizuri, amekupeni afya, amekupeni amani. Kwenye swala, Allah akimaliza swala, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ala, ulimuitikia Allah kuswali, baadaye unaomba msamaha baada ya kuitikia kuswali. Ndiyo, usijione, mkumbuke Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya hapo subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Umeimaliza ibada, lakini uwe namna hiyo. Ndivyo tulivyotakiwa tuwe. Hija inamalizika, hija watu wamesimama Arafa, wanaambiwa thumma afidhu min haythu afadha an-nas, kisha mteremke mmiminike pamoja sehemu zile zile ambazo watu wanashuka pamoja. Wastaghfirullah, ya Rabbi, tumekuitikia hija, labbaik allahumma labbaik. Anasema istaghfiruhu, mtakeni Allah msamaha pamoja na kuitikia kwenu, takeni msamaha. Kwa nini tunakumbushwa vitu hivi? Maana yake inawezekana hukufanya kikamilifu na uwezo wa kufanya ulikuwa nao, kuna mapungufu, basi fanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amepewa mission ya kufanya ujumbe wa da'wa, amepewa ujumbe mzito aufikishe, ameufanya kipindi cha maisha yake yote. Wakati anaumaliza, Mungu anamwambia nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullahi wal fathu, utakapoona ushindi wa Allah umekwisha patikana, Maka umekwisha ifungua, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ukaona watu wanaingia kwenye dini ya Mungu makundi makundi, ujue kazi yako umeshamaliza. Sasa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, msabbih sana Mola wako kwa sifa zake na umuombe msamaha. Subhanallah, Mtume alishasamehewa na ametangaziwa kusamehewa, anaambiwa muombe msamaha, innahu kana tawwaba, kwa hakika Allah ni mwenye kusamehe na hupokea toba kwa watu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, ndugu zangu, kwa sababu tunapata fursa za kufanya mazuri, lakini pengine hatukufanya kikamilifu. Kwa hiyo tumkumbuke Allah, tumuombe msamaha, tuwe na husni dhanni kwake, tuwe tunamdhania vizuri kwamba atatupokea, lakini tunamwomba msamaha. Baba yetu Adam alayhi salam alipopewa kazi kule peponi ya kujifunza ibada, amejifunza amejifunza na fursa alikuwa nayo, lakini humo humo akateleza, akaambiwa haya sasa nakufundisha kitu kingine ambacho nyinyi mtakuwa hamkijui. Hicho manake tunapewa na sisi. Yeye na mkewe wakaambiwa waseme, qala, wakasema rabbana dhalamna anfusana, e Bwana wetu tumedhulumu nafsi zetu, wa illam taghfir lana wa tarhamna, kama hutotusamehe na kutuonea huruma, lanakunanna minadh-dhalimin, tutakuwa sisi tungekuwa ni katika watu wenye kudhulumu nafsi zao.
Baba yetu amefanya kazi aliyofanya, akafundishwa hilo jambo la istighfari libakie kwetu sote hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anatuambia kullu bani adama khata'un, kila mtu mwanadamu yoyote ni mwenye kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wale wazuri katika wanaokosea ni wale wenye kuomba msamaha wakatubu. Kwa hiyo ujumbe wangu hasa ni kwamba ni wazi tulipata fursa nzuri, na huwa tunazipata fursa nzuri za kufanya kheri, lakini pengine tunafanya sio kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo tuwe tunamuomba msamaha Allah mara kwa mara atupokee hivyo hivyo pamoja na mapungufu yetu. Ndugu zangu, mwangalie Nabii Ibrahimu alayhi salam, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, ya Rabbi nifanye mimi ni mwenye kudumisha swala mimi na kizazi changu. Dua hiyo. Haya, Mungu akamfanya mwenye kudumisha swala yeye na kizazi chake. Lakini pamoja na hayo, baada ya kusema rabbana taqabbal dua, unipokee dua, akaitikiwa. Mwisho, rabbana ighfirli walwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, ya Rabbi nisamehe mimi na wazee wangu na waumini wangu, waumini wote siku hesabu itakaposimama. Ibrahimu, umeniomba nikupe kazi ya kufanya ibada, nimekukubalia. Ya Rabbi nisamehe kwa mapungufu nitakayofanya, pengine sitofanya vizuri. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe kila wakati, uhisi taksir, una mapungufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tukiwa namna hii tutakuwa tunaziangalia ibada zetu kwa jicho zuri, kuzihesabu, kuona ya Rabbi nipokee hii, ya Rabbi sijui nimepokewa, ya Rabbi ninaamini umenipokea. Kwa mtindo huu tutakuwa ni wenye kufanikiwa. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yaliyotukataza. Ndugu zangu, baada ya ujumbe huo katika khutba iliyopita, napenda tuyaangalie kwa kina haya. Mungu atujalie yaingie kichwani mwetu vizuri. Hivi itakuwa kweli tumefanya vizuri na ni ujanja kabisa uzuri katika Ramadhani tuwe tumezishinda nafsi zetu kisawa sawa, hazikufanya mambo ya ovyo ovyo mwezi mzima, halafu baada ya Ramadhani tuwe tutaziachia zifanye itakavyo, nafsi zetu ziwe huru. Sasa itakuwa kweli ni katika ujanja na akili hiyo? Itakuwa sio saumu aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, sio kabisa. Allah hakutaka saumu iwe hivyo. Saumu ilikuwa tuweze kudhibiti nafsi, halafu baada ya Ramadhani tumejipa mazoezi ya kudhibiti nafsi. Hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alitaka tuwe. Hivi itakuwa ni ujanja na akili kwamba tumeweza kudhibiti ndimi zetu zisisengenye Ramadhani, zisifitinishe, zisizushe Ramadhani nzima, mwezi mzima, halafu baada ya Ramadhani iwe huna uoga kabisa, unaweza kusengenya, unaweza kufitinisha, unasema uongo. Itakuwa kweli ni katika hekima, ni akili? Hapana, sivyo. Lile zoezi lile ambalo tulilifanya mwezi mzima linatakiwa lifanye kazi sasa ndani ya mwaka mzima. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Itakuwa si hekima kama mioyo yetu tumeitengeneza vizuri Ramadhani, tukainamisha macho yetu vizuri sana kwenye sehemu zilizokatazwa, halafu baada ya Ramadhani tukarudi tena vile vile tulivyokuwa mwanzo. Si hekima, si akili, wala sivyo Allah alivyotaka ndani ya Ramadhani. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Allah huwapokea watu wale ambao ni muttaqin. Muttaqina manake nini? Wale ambao wamechukua kinga ya adhabu ya Allah kwa kufanya amri vizuri na kuacha makatazo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Kama tulikuwa wazuri sana halafu baada ya Ramadhani tukarudi kama tulivyokuwa, yani hapo mwenyewe ujihesabu kwamba saumu yangu haikukubaliwa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah hupokea ibada kwa wale ambao wameamua kujikinga kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Allah atujalie kuwa katika hao. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma aslihna wa aslih auladana. Allahumma aslihna wa aslih dhurriyyatina birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma taf'alun. Qumu ila salati yarhamukumullah.